Foby ana kazi inaitwa Tuliachanaje ambayo ameifanya na mtu mzima J Mo. Ilitoka audio, sasa hivi ina video kazi hii, video kali, audio kali. Foby ameua vizuri kabisa. Lakini baada ya kutoka video hii hapa kuna behind the scene pia ilitoka ikiwa inamuonyesha Foby akiwa anaogopa kumkumbatia video vixen ama kusema kumshika, unajua kuna ile kumkamata vilivyo video vixen. So Foby alikuwa anaogopa bana. Na pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti behind the scene na kuandika kwamba nina video zaidi ya 12 ila hii video nimepata shida sana. Akawa anasema eti sikia, wanasema shika wewe, oh usitupe mgongo, eti video ni yako, demo anakukimbiza, mkamate na vitu kama hivyo. Baada ya kuona video hiyo nikasema si mbaya tumcheki Foby atueleze nini ambacho kilikuwa kinamfanya ashindwe kumshika video vixen. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nango, mnasemaje? Huyu hapa Foby akitupa maelezo ya ndani kwa nini.
Of course sio kuogopa, lakini mimi yani kuna mipaka ambayo nimejiwekea kwenye muziki wangu. Umeelewa? Mimi kwa sababu mimi ndo naona, kwa hiyo nafuatiliwa na watu wa kila rika na watu wenye heshima sana kwenye hii nchi, umeelewa?
Oh yeah.
Watu wakubwa mno. Kuna wakati huwa nashangaa mpaka huyu anafuatilia muziki wangu. Sasa kama mtu mkubwa wa nchi anafuatilia muziki wako na anakuambia hongera na uendelee hivyo, napenda unavyovaa au mavazi ya kwenye video yako, naweza nikakaa kuangalia hata na familia yangu. Kwa hiyo siwezi tena kuharibu hiyo image ambayo nimeshajiwekea tangu muda mrefu, na ndio maana unakuta nilikuwa nagoma kwenda kufanya vitu kama vile eti nimkamatie mtu nimshikeshike, kitu ambacho content kali ambayo mimi naiona ni hiyo ngoma yenyewe ni kali. Sasa mtu anakuambia biashara na nini. Kwa hiyo hiyo ndo sababu mimi na watu tofauti ambao wananishabikia rika tofauti tofauti.
Sasa Foby, hauwezi ukaona kwamba kuna muda utapoteza uhalisia sasa, kwa sababu tunapozungumzia video tunataka tupate ule uhalisia. Kuna namna tuone mzee wetu. Sasa ukifanya hivyo, si ina maana kuna namna tutakosa ile picha yenyewe, labda kama ni ya mahaba au mkumbatie na nini.
Of course kumkumbatia demu au kumshikilia kiuno ni tofauti na mahaba. Unajua mahaba unaweza ukayafanya hata mtu akiwa mbali na wewe, umeelewa? Yaani hata mkiwa kwenye distance kidogo unaweza ukayafanya mahaba na mtu akaona kweli haya ni mahaba, umeelewa? Lakini sio lazima kukumbatia au si kufanyeje, kwa sababu inategemea na aina ya muziki pia. Hiki sio kibao kata, huu muziki wangu it's R&B, umeelewa? Trap R&B ambayo iko hivyo, si lazima sana kukumbatia hivyo. Mimi hata kwanza nikifanya kibao kata nitaangalia kuna watu wataenda kukumbatia, mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani nimekataa huo mstari, mimi sitaki mambo hayo, kwa sitaki kabisa.
Umemsikia Foby kwa upande wake, najua pia wewe una ya kwako. Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kama hujabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu kama haya. Lakini pia ni check kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kwa jina la SadiTZ_official. Lakini pia tufuatilie Simulizi na Sauti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bye.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.